Karibu katika sehemu ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo mapema, lakini kumbushe tu kwamba kama bado hujatazama sehemu ya pili, unaweza kugusa hicho kipopa kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Tulipokuwa tumeishia katika episode ya pili, ni mara baada ya kushuhudia Mwamba Lee akiwa anapokea ujumbe katika simu yake ukimwambia kwamba najua kwamba wewe sio Taiwang. Hii kitu ilimshtua sana Mwamba Lee ambaye akaanza kujiuliza inakuwaje kwaje, ni nani ambaye anajua asili yangu? Moja kwa moja akaanza kutilia shaka juu ya wanafunzi wote katika darasa lake. Alipofika tu darasani siku ya kesho yake akapiga simu. Alipopiga simu, ajabu ni kwamba simu ya bidada Jui ikaanza kuita, na kupitia namba ile ndio ilikuwa imeweza kumtumia ujumbe siku ya jana. Kufikia hapo Mwamba Lee akajua kwamba bibi Jui ndiye anamfanyia michezo hiyo, na kwa sababu hata barua ya kwanza alipokuwa ameletewa aliletewa na bidada Jui, lakini siku ya leo pia akakutana na barua nyingine katika kiti chake, lakini ndani ya envelope hakukuwa na barua. Ikabidi kuanza kushangaa nani aliweza kuchukua barua iliyokuwa ndani hapa, lakini kuna rafiki yake mmoja akasema kwamba mimi ndiye nilikuwa nimeichukua. Lakini kabla ya kuisoma barua ile ambayo nilikuwa nimeichukua, bidada Jui alinizuia kabisa nisiweze kuisoma, akawa ameondoka nayo. Moja kwa moja Mwamba Lee akatimba katika darasa, na hapa akaanza kukagua katika ile meza bidada Jui. Hapa alihangaika sana, lakini hakuweza kufanikiwa kabisa kuiona ile barua. Huku nje darasa, bidada Jui alikuwa ameambatana na yule bidada anayefahamika kama Seo anayempenda sana Mwamba Taiwan. Bidada Seo anajua wazi kabisa kwamba bibi Jui alikuwa kideti na Mwamba Taiwan kipindi cha zamani sana, na akawa anataka kupata uhakika, je, ni kweli wameweza kuachana? Na ni kweli kabisa aliweza kumwambia kwamba tulishaachanaga na mpaka dakika hii mimi nampenda mwamba mmoja anayefahamika kama Lee. Bibi Jui aliporudi darasani alishangaa kumkuta Mwamba Lee akiwa ameshika simu yake, akawa ameumia sana kuona tukio hili. Ikabidi kuanza kumuuliza ni kwa nini uliweza kunitafuta kupitia nambari hiyo kabla, na ikawa ni mjadala mzito sana kutaka kujua ni nani alikuwa anataka kutuma ile ujumbe ambao ulikuweza kumfikia Mwamba ukimwambia kwamba najua kwamba wewe sio Taiwan wa kweli. Upande wa pili katika kipindi cha maabara, wale wawili wakiwa wanaendelea na mjadala wao kule, basi walikuwa wamekosa kabisa kuzuia katika kipindi hiki cha kufanya majaribio ya kisayansi katika chumba fulani, na Mwamba Taiwan wa kweli yupo katika chumba hiki. Lakini kumbuka kwamba siku za hivi karibuni bidada Jui alikuwa na shobo naye sana akidhania kwamba huyu ni Mwamba Lee. Hasa nashangaa kuona kwamba bibie hayupo darasani, lakini na yule Mwamba Taiwan wa uongo hayupo pia. Kitendo cha bibie Jui kutokuhudhuria kipindi hiki cha maabara kilikuwa kimemhuzunisha sana Mwamba, akaamini kwamba lazima alikuwepo kule Mwamba anayefahamika kama Taiwan wa uongo. Alifika na kumuonya Mwamba na kumwambia kwamba sitaki kabisa ukaribiane na bidada Jui katika maisha yako yote, achana na mpenzi wangu. Mwamba ashajimilikisha bidada na sasa hivi anamuita eti mpenzi wake. Bado upande wa pili Mwamba baada ya kurudi kule nyumbani, yule Taiwan feki akawa amekutana na yule dadake na Mwamba Taiwan. Akamwambia Taiwan, kwa nini usifocus sana na masuala ya masomo kuliko unavyojihusisha sana na mali za hii familia, hasa kuanza kuzingatia na kuanza kujali zaidi mali za familia zinaendaje? Taiwan feki akaondoka katika eneo lile akisema kwamba naomba mniletee kahawa katika chumba changu, sitaki kabisa kukaa na dada yangu. Hichi kitu kikawa kinawashangaza wafanyakazi kwa sababu Taiwan wa kweli huwa atakagi kabisa kunywa kahawa. Mwamba baada ya kutoka hapo nyumbani siku ya leo, moja kwa moja akamfuata bidada Joey na hapa akaanza kumuuliza kwamba ni wewe ulinitumia ule ujumbe ukiniambia kwamba mimi si Taiwan wa kweli, lakini bidada naye kumbe aliwahi kutumia ujumbe kama huo, akabaki anashangaa na kusema kwamba hata mimi mwenyewe nitumie ujumbe kama huu. Kufikia hapo moja kwa moja ikabidi kutimba darasani na kuanza kuuliza ni nani ambaye anatuma ujumbe katika simu za watu. Na mwamba mmoja akajitokeza na kusema kwamba nilikuwa nafanya prank tu. Lakini hivi mnajua kwa habari ya kitu kimoja hivi kinaitwa kijiko cha miujiza? Hiki kitu kibaki kinawashangaza sana. Kumbe huyu mwanafunzi bana alipataga habari kuhusiana na kijiko cha miujiza. Sasa alipopata hizo habari akataka kujaribisha, je, kuna wanafunzi wote ambao wamebadilisha hatima zao? Kwa wale amini kwa kuuliza maswali hivi ataweza kushtukia ni nani ambaye ameweza kubadilisha hatima yake ili aweze kuhakikisha je, ni kweli hicho kijiko kinabadili hatima au la. Mwamba ikabidi kukimbia haraka sana kuelekea nyumbani kwa sababu anahisi kabisa kwamba huenda hicho kijiko labda kimeibiwa. Alipofika ni kweli akikuta hicho kijiko, lakini huyo ukitazama kijiko hichi kikawa kimeandika namba 7. Hizi siku 7 zilizobakia anatakiwa kufanya maamuzi ya haraka sana ili aweze kurudi katika ile familia ya kimaskini aliyotokea, lakini kama hatojirudi basi ataishia katika familia hii na moja kwa moja ataaminika kwamba yeye ni mtoto wa familia hii. Mwamba hizi siku 7 zilizoweza kubakia, kwanza akatembelea nyumba moja kali sana. Hapa akaanza kufikiria na namna gani atakwenda kuishi na familia yake. Lakini wakati anatoka katika jumba hilo la kifahari, kuna mtu alikuwa akimpiga picha, akawa anamchunguza sana mtu huyu. Kumbuka kwamba Mwamba Taiwang baba yake anamiliki mradi mkubwa sana wa ujenzi na kuna nyumba nyingi sana za maskini ambazo wamekwisha kuzichukua na hapa wameanzisha ujenzi. Hasa leo saiti huku ambako maskini wamejikusanya kupiga kazi, babake na Mwamba Lee alikuwa akifanya kazi hapa, lakini kwa bahati mbaya alikuwa akionewa sana. Msimamizi mkuu ambaye anafahamika kama Taiwang akawa ametimba mpaka eneo lile pale na kumwambia huyo mzee, hivi wewe ni kwa nini kipindi ambacho familia yako ilikuwa ikihitaji sana msaada wako ulikuwa ujitumi, lakini sasa hivi ndio unajituma sana kuliko pale awali? Ukweli hili ni swali ambalo mzee alikuwa ameulizwa, swali la kweli kabisa la maisha yake, na ukumbuke kwamba huyu ni mtoto wake ila hajui kwamba ni mtoto wake. Lakini alipoambiwa hilo swali, moja kwa moja akamwambia Mwamba kwamba naomba usije ukamwambia kamwe mwanangu Lee kwamba umeniuliza swali kama hilo. Siku ya leo Mwamba Taiwang wa kweli akawa anaomba ruhusa kuingia nyumbani kwao pasipo kujua kwamba hii ni nyumba yao. Alikuwa anahitaji kukutana na Mwamba anayefahamika kama Lee wa kweli kabisa. Lakini kwa bahati mbaya sana Mwamba Lee alikuwa ametoka kidogo na bidada Jui, huku alikuwa anaendelea kupiga piga story, lakini bidada Jui akijua kabisa kwamba huyu jamaa anafahamika kama Taiwang. Sasa wakati anaendelea kupiga piga hizi story, akawa anamshukuru katika mazuri yote aliyoweza kumfanyiaga japokuwa hapo katika mahusiano kwa kipindi hiki. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo alikuwa anaendelea kumshukuru ni mara baada ya kugundua kwamba Mwamba amebadilika kabisa, tabia yake kutoka ubaya imekuwa njema sana. Hapa tena Mwamba Lee akawa amejichanganya, akawa ameagiza tena kahawa. Lakini huyu bidada huwa anajua kabisa kwamba Mwamba Taiwang alikuwa hapendi kabisa kahawa. Inakuwaje tena huyu ananiomba mimi kahawa? Upande wa pili huku Lee feki naye akawa ametimba katika ile nyumba ambayo ni nyumba ya kwao kabisa, kwa maana ya kwamba huyu ndio Taiwang. Amefika hapa akakutana na dada yake, pasio kujua kwamba huyu ni dada yake. Akawa anamwambia kwamba samani, nimemkuta Mwamba Taiwang, akamwambia kwamba umemkosa. Akasema basi sawa, mimi nitamsubiri mpaka Atakapokuwa anarudi. Akaambiwa tukuandalie kinywaji gani? Akawa ametaja kinywaji fulani. Akamwambia sio kahawa, akasema hapana, mimi kahawa situmii. Lakini kumbuka kwamba nyakati za mchana Mwamba alipoweza kutoka alikuwa ameagiza kahawa. Na mtu ambaye alikuwa atumii kahawa ni mdogo wake. Sasa kwaje tena na huyu atumii kahawa? Hapa kikao kinamchanganya sana dada mtu. Hasa kumbuka kwamba bidada Jui ana wasiwasi sana na huyu jamaa. Inakuwaje huyu jamaa, yani ni kwamba simuelewi kabisa, amebadilika kabisa tabia yake. Basi siku leo alikuwa ameongea sana na bidada akawa anashikwa shikwa nywele, kitu ambacho Taiwang alikuwa akifanyi hiki kabla. Huku nyumbani dada mtu akamwomba Mwamba Ali na kumwambia kwamba naomba unipigie kinanda kama ulivyokuwa umepiga katika ile siku ya sherehe. Basi Mwamba akaanza kupiga kile kinanda, lakini kadri anavyozidi kupiga akaanza kugundua kabisa hichi kinanda kinapigwa kama Mwamba Taiwang alivyokuwa akipiga. Dada mtu akawa ameshtuka na haelewi kabisa imekuwaje kwaje hii kitu. Okay basi karibu chakula, lakini Mwamba akasema hapana, nimeshashiba, labda unionyeshe tu chumba cha Mwamba Taiwang. Alipofika katika chumba cha Mwamba Taiwang akashangaa kuona kwamba kulikuwa kuna picha za bidada Joey alizokuwa amechorwa, lakini mbaya zaidi akagundua kwamba kulikuwa kuna kijiko cha dhahabu katika maeneo haya. Ukumbuke kwamba wote wanasoma katika darasa moja, na wakati yule mtu anasema kwamba nilikuwa nataka nifanye utafiti, je, kuna watu ambao wamebadilishana hatima kwa kutumia kijiko cha dhahabu? Akaanza kushangaa kwa kuona kwamba hata huyu Taiwan eti ana kijiko cha dhahabu, hajui kabisa kwamba yeye ndo ameweza kubadilishiwa hatima yake. Ikabidi kumuuliza Taiwan feki kwamba je, una mpango wa kubadilishana hatima na mtu yeyote, mbona una kijiko cha dhahabu? Mama ikabidi kumzuia na kumwambia achana na mimi kabisa, acha kuniuliza maswali ya kipumbavu pumbavu. Lakini wakati anatoka kama amemkabidhi vidonge na kumwambia kuwa inaonekana una matatizo ya akili, utatumia hivi. Lakini jamaa wakati anatoka katika nyumba ile alionekana kupaniki sana. Taiwan feki akamfukuza Taiwan original, lakini wakati anatoka mlangoni akawa amekutana na babake. Kumbuka kwamba damu ni nzito kuliko maji. Babake alipokuwa akipishana na huyu mwanae wa kweli akabaki anashangaa ni kwa nini nimeweza kuhisi jambo hili. Na dogo kumuona babake wa kweli akajikuta tu mpaka ameanza kupoteza fahamu. Haraka sana ikabidi kupigiwa wazazi wake. Akaitwa babake na Lee aje kumchukua mtoto wake kwa sababu anaonekana ana hali mbaya kidogo. Dadake na Mwamba Taiwang moja kwa moja akamfuata babake na kuanza kumueleza ukweli kwa kusema kwamba baba, na wasiwasi na sielewi mambo yanaendaje endaje. Kila ninapokaribiana na Lee naona kwamba anafanya vitu vyote ambavyo Taiwang alikuwa akivifanya. Tabia ya mwanao Taiwang sielewi kabisa, imebadilika sana sasa hivi, na kuna nyumba ambayo ana mpango wa kuinunua kwa sababu siku ya leo alikwenda kuitembelea, lakini akawa amemkabidhi na ushahidi mzima. Kumbe yule mpiga picha aliyekuwa akimchunguza Mwamba Lee alikuwa anakwenda kutafuta ile nyumba, basi alikuwa ametumwa na dada yake Mwamba Taiwang. Hoja ya kwamba wanafanana haikumuingia kabisa babake katika akili yake, lakini alikwenda kumtafuta yule msaidizi wake na kusema kwamba kuna uhusiano gani kati ya hawa wawili, kwa nini huyu mmoja anamsaidia sana yule mtu wa familia maskini? Lakini Mwamba akasema hajui chochote kile na hajui kama kuna misaada yote inayotolewa katika ile familia maskini. Kuna bidada moja leo alimuita Mwamba Lee fake na kumwambia kwamba hakuna ujumbe wote uliokuwa umeupokea katika simu. Kumbe ajabu ni kwamba hata Mwamba Lee alipokeaga ule ujumbe unaoambia kwamba najua kwamba wewe si Lee wa kweli. Akamwambia kwamba je, ni wewe ulikuwa umenitumia ule ujumbe? Akamwambia ndio, najua kwamba kuna kitu ambacho kitakwenda kuvumbuka hivi karibuni. Kumbe bana, ile siku wakati wanaendelea kupigana pale katika daraja, kuna video ambayo ilikuwa imerekodiwa na kuweza kutumwa. Alikuwa amerekodi ni huyu bidada na anafahamu kila kitu kilichokuwa kikiendelea, na alianza kufuatilia kuanzia pale nini kitakachokwenda kujili, na mwisho wa siku alikuja kugundua kwamba utambulisho wa Lee ukageuka na kuwa utambulisho wa Taiwan. Kwa anajua kila kitu kwamba hawa wamebadilishana hatima, na yeye ndiye aliyekuwa amepigia polisi simu na kuambia kwamba Mwamba ameweza kudumbukizwa katika eneo la mto. Dadake na Mwamba Lee anafanyia katika kibanda fulani hivi cha kunyoa nywele, na mara nyingi sana Mwamba anapendaga kwenda kunyoa nywele katika eneo lile pale, kwa sababu anajua kabisa kwamba anakwenda kunyoa kwa dada yake. Na siku ya leo wakati ameendelea kunyoa nywele akamwambia kwamba inakuwaje mtu akapatia zawadi ya nyumba, utakubali? Bidada akasema nitafurahi sana. Akaenda kuishirikisha familia yake, lakini Mwamba Lee yule fake hakupenda kabisa. Akamfuata Mwamba Taiwang na kumkaba, kisha akamwambia kwamba sitaki kabisa msaada wako na usije ukasubutu kamwe kunipatia kitu chochote katika maisha. Familia ilionekana kuwa na furaha zaidi kwa kile kidogo ambacho wanakipata kwa jasho lao wenyewe kuliko kile kikubwa ambacho atakwenda kupewa. Na hapa Lee aliapa kwamba hatawahi kupokea kitu chochote kile cha kupewa. Hasa hii hali ikageuka kuwa mateso kwa Mwamba Taiwang, kwa sababu kila anapojaribu kuisaidia familia yake inageuka kuwa ni mateso kwake, kwa sababu hawezi kuisaidia kwa uhuru. Na sababu ya kutafuta pesa hizi zote ilikuwa ni kuweza kuisaidia familia yake, lakini leo ameweza kuzipata pesa zote ila anashindwa kuisaidia familia. Akashangaa maisha ya Mwamba Taiwang yalivyokuwa na furaha katika familia hii ya kimaskini. Yeye yuko katika familia ya kitajiri, lakini kila siku msongo wa mawazo. Dada yake na Mwamba Lee akaendelea kuzungumzia kuhusiana na ile nyumba, lakini Mwamba Lee akamkataza kabisa na kumwambia kwamba sitaki kabisa kuzungumzia habari ya vitu vya kupewa, tunatakiwa tupambane kwa jasho letu wenyewe. Mwamba Taiwang fake akamwita yule Taiwang original na kumwambia kwamba hivi wewe ni kitu gani unachokitafuta katika maisha? Nimewapatia nyumba lakini bado mnakataa. Lengo lako ni lipi hapa? Akamwambia kwamba kuna thamani kubwa sana katika kutafuta kitu cha kwako kuliko cha kusaidiwa. Mimi nina furaha zaidi pindi ninapogundua kwamba kila kilichotokea katika maisha yetu ni kwa juhudi zetu. Hapa tu Mwamba Lee akapokea simu kwamba baba yake amepata ajali, kitu ambacho kikasababisha waweze kuchanganyikiwa wote kwa wawili. Wakaanza kukimbia kuelekea katika eneo la hospitalini. Lakini alikuwa na uchungu zaidi ni huyu Mwamba Taiwang, akakimbia na kufika hospitalini huku akimuita baba, baba, baba. Kila mmoja akabaki anashangaa ni kwa nini anamuita huyu baba. Huku nyumbani dada yake na Mwamba Taiwang akaanza kumtilia shaka huyu Taiwan fake na kusema kwamba ni kwa nini huyu mtu tabia zake zimebadilika. Moja kwa moja akatimba katika chumba chake na kuanza kufungua. Katika kupekua pekua akaja kugundua kwamba Mwamba alikuwa amehifadhi pesa nyingi sana, lakini kando kidogo kulikuwa kuna kidude fulani. Alipokifungua akagundua kwamba kulikuwa kuna kile kijiko cha miujiza. Bidada moja kwa moja akasema aha, sasa hii inaonyesha kwamba bidada anajua kabisa matumizi ya hiki kijiko. Kumbukumbu zinatuonyesha kwamba kumbe hata bidada dada yake na Taiwan alikuwaga naye ametokea katika maisha ya kimaskini. Kwa kutumia kijiko cha miujiza aliingia katika familia hii. Kwa issue ambayo iko hapa ni kwamba hawa wazazi bana hawajui kwamba watoto walionao sio watoto wao wa kuwazaa. Watoto wao wako mitaani wanapigika na maisha magumu. Unadhani Itakuwaje pindi Mwamba Taiwang atakapogundua kwamba hata huyu dada katika hii nyumba ameweza kushtukia ukweli wake? Ama huyu dada atamwambieje Mwamba Taiwang kwamba yeye ameweza kutumia kijiko cha miujiza kuingia katika familia hii? Itakaa vipi hiyo? Tukutane katika episode ya 4, itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili. Nikumbushe tu kwamba hii ni bonge la tamthilia, lakini ni ngumu sana. Kwa kama hujatuliza akili ni ngumu sana kunielewa. Lazima uwe na D mbili. Jambo la kukumbuka ni kwamba unatakiwa kuwasaidia watu wasiojiweza katika mitaa. Kuna uwezekano ukawa unamsaidia hata mama yako mzazi, kwa sababu siku hizi watu wana vijiko vya dhahabu. Huenda hata uliye naye si wa kwako. Kama kawaida, kama kawa, tukutane katika episode ya 4, lakini kubwa zaidi ni kugusa alama ya kulike. Kumbuka kwamba kila tunapofikisha like 100 basi natoa episode inayofuatia, hata kama ni dakika 2 kutokea nilipotoa ya kwanza.